Kila mwezi Agasti tarehe ya 27 huwa tunakumbuka vita fupi sana iliyotokea duniani. Vita hii ilijulikana kwa jina la Anglo Zanzibar na ni vita iliyohusisha mataifa takribani matatu huko Zanzibar kipindi cha ukoloni. Unaambiwa vita hii ilidumu kwa dakika 38 tu. Ndani ya dakika 34 hizo watu zaidi ya 500 walipoteza maisha. Lakini pia ilikuwa ni vita ya ambush, yani ya kushtukiza, baada ya wakoloni kutofautiana na kutaka kuitawala Zanzibar baadhi ya maeneo yake. Ilikuwa ni Agasti 27 mwaka 1896. Unaambiwa sababu ya vita hiyo kuingia kwenye historia ni baada ya taifa la United Kingdom akiwemo mbabe wao Germany kuwavamia masultani wa Zanzibar kwa nia ya kuwaua. Sababu kubwa ya wakoloni hao kuwavamia masultani wa Zanzibar ni kutokana na kifo cha Sultani Hamad bin Twahim kilichotokea mnamo tarehe 25 Agasti mwaka 1896. Ni siku mbili tu kabla ya vita hiyo fupi ya historia iliyowekwa duniani. Wakati wa utawala wa British huko Zanzibar walimpendekeza Hamud bin Muhammad hawe sultani. Unaweza kujiuliza Hamud bin Muhammad ni nani? Huyu Hamud bin Muhammad alikuwa na marafiki wengi kutoka kwenye utawala wa British, hivyo wakaona bora wamteue awe sultani ili wamsaidie kwenye ukoloni wao. Na kipindi hicho masultani wote walikuwa wanaapishwa na British Chancellor. Nia na madhumuni ya Hamud bin Muhammad kuchaguliwa kuwa sultani baada ya koloni ya British kumpenda sana. Ndipo Sultan bin Barghash alipinga uteuzi huo, na hapo ndo ugomvi na vita vilipoanzia. Masultani zamani walikuwa wanaishi kwenye majumba ya kifahari sana na walikuwa wanamiliki majeshi, yani kipindi hicho sultani alikuwa ni kama mkuu wa mkoa tunavyomuona sasa. Sultani Khalid bin Barghash baada ya kupinga uteuzi huo, wakoloni wa British wakaanza kumtenga na akapewa oda isemayo, hakikisha wewe na majeshi yako unayasalimisha, na hapo unapoishi kwenye jumba hilo unatakiwa kuondoka haraka sana. Ujumbe huo ulipewa muda ku expire, ambapo expire hiyo ilikuwa ni saa 3 asubuhi ya tarehe 27 Agasti. Sultan Khalid baada ya kupata taarifa hiyo aliwaita wanajeshi wake wanaomlinda na kuwaambia wakae chonjo muda wote na waimarishe ulinzi madhubuti kwenye jumba lake hilo la kisultani na maeneo yote anayomiliki, na kisha yeye kujifungia ndani ya jumba hilo huku akiwa na maaskari wake wengi tu. Wakati muda unazidi kuyoyoma na Sultani Khalid kuwabishia wakoloni, ndipo jeshi la koloni ya British tayari wameshaandaa magari mawili aina ya cruiser, boti mbili za kivita na wanajeshi maji 150 maarufu kama Marine. Unaweza kusema ile jina la Kiingereza Marine limefuata nini? Hawa Marine ni wanajeshi hatari sana kwenye maji na mpaka sasa ni wanajeshi wanaoogopwa sana ambao makazi yao makuu yapo huko nchini Marekani. Kuandaa majeshi yote hayo ni kumuondoa Sultan Khalid ambaye naye alikuwa na jeshi lenye nguvu sana kipindi hicho. Zaidi ya watu na wanajeshi 2800 waliyemlinda Sultan Khalid, huku wanajeshi wakiwa na mashine gani tu ya kujilindia na silaha za jadi. Sasa mchezo ulikuwa ni hivi. Wanajeshi wa koloni ya British walikuwa tayari wapo ukingoni mwa ukanda wa bahari ambao ni karibu kabisa na jumba la Sultan Khalid. Hivyo saa 3 kamili asubuhi ya tarehe 27 Agasti mwaka 1896, wanajeshi wa pande zote mbili kutoka kwa Sultan Khalid na koloni ya British tayari wapo uso kwa uso. Ikumbukwe sababu ya wanajeshi wa koloni ya British kuja mpaka ukanda wa Sultan Khalid ni baada ya kumpa oda sultani huyo kuondoka eneo hilo na kusalimisha majeshi yake yote baada ya Sultan Khalid kupinga uteuzi wa Hamud bin Muhammad kuwa sultan. Saa 3:02 asubuhi ya Agasti 27, vita ndipo ilianza kwa kutupiana risasi na mabomu. Jamaa alipigana sana huku wanajeshi wa koloni ya British wakimtaka Sultan Khalid aondoke na huku wanajeshi wa Sultan Khalid wakipinga agizo hilo sababu hapo ndio kwao. Ilipofika saa 3:40, kumbe wanajeshi wa koloni ya British tayari walikuwa wameshaingia kwenye jumba la Sultan. Sasa tuelewane. Zamani kila mtawala alikuwa na bendera yake. Bendera hiyo huwa inamaanisha kuwa eneo hilo au sehemu hiyo inatawaliwa na mtu fulani. Bendera kipindi hicho na mpaka sasa ni inaheshimika sana, sababu ukitaka kuipindua nchi fulani basi wewe pigana kisha toa bendera za nchi hiyo kisha weka zako, basi hiyo nchi itakuwa ni yako. Turudi kwenye vita. Wakati wanajeshi tayari wameingia kwenye jumba la Sultan kwa nia ya kumtaka Sultan Khalid, Kumbe jamaa alikuwa tayari ameshasepa mapema sana. Hivyo wanajeshi wa koloni ya British kwa hasira walilipua jumba hilo na kuishusha bendera ya sultani huyo na kuichoma moto. Hiyo ilikuwa ni saa 3 na dakika 40 asubuhi ya Agasti 27 mwaka 1896. Zaidi ya watu 500 walipoteza maisha kutoka kwa Sultani Khalid na wanajeshi mmoja tu wa koloni ya British alikuwa majeruhi. Sasa hapo unaweza kuona jinsi gani Sultani Khalid alikuwa hana vifaa bora vya kupigana na koloni ya. Baada ya Sultani Khalid kuona mambo ni magumu, ndipo akaomba msaada kutoka katika koloni ya Ujerumani. Ndipo akamtorosha sultani huyo kupitia chini ya ardhi, yani kwenye andaki. Baada ya vita hiyo iliyodumu kwa dakika 38 tu, watu zaidi ya 500 kufariki. Basi toka hapo utawala wa sultani ukapingwa marufuku mpaka leo hii huko Zanzibar. Unaambiwa wakati wa vita hiyo wanajeshi wa koloni ya British walilipua jumba hilo la Sultan Khalid kwa bomu, na mpaka sasa jumba hilo limebaki kama sehemu ya historia. Toka hapo saa 3 asubuhi na dakika 40 ya tarehe 27 Agasti mwaka 1896 imebaki kumbukumbu katika historia ya dunia kwa kuwa ni vita fupi sana iliyowahi kutokea duniani, lakini kwa Zanzibar wanaomboleza vifo vya watu zaidi ya 500 kufariki kwa dakika 38 tu. Mwisho simulizi hii ni mwanzo wa simulizi nyingine. Ni follow kupitia ukurasa wangu wa Instagram kwa jina la Eric Msuya Official.